Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware na vilevile pale kwenye Facebook @KBCChannel1News, ambapo vilevile taarifa hizi zinapeperushwa kwa njia ya moja kwa moja. Na basi mtazamaji, tukianza ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amedokeza kuwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE huenda yakatangazwa katika muda wa wiki 2 zijazo. Wakati huo huo, waziri Magoha amewatahadharisha watu wanaojihusisha katika visa vya udanganyifu kwenye mtihani wa kidato cha nne KCSE, akisema watachukuliwa hatua kali. Waziri alisema baadhi ya watu walaghai wanasambaza karatasi bandia za mtihani kupitia kitandazi cha WhatsApp.
Huku mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE ukiendelea, watahiniwa wanahimizwa kutahadhari dhidi ya watu wanaosambaza karatasi ghushi za mitihani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alikuwa akiongea aliposimamia ufunguzi na usambazaji wa vifaa vya mitihani mjini Kisumu, alisema baadhi ya watu walaghai wanalenga kuwakanganya watahiniwa kwa kusambaza karatasi gushi za mitihani kupitia mitandao ya WhatsApp.
Those examination scripts, as soon as you put one on mtandao, we are able to know where it was opened from. And we are then able to trace where it was opened from.
Magoha alitoa wito wa tahadhari zaidi miongoni mwa walimu wakuu wa shule na maafisa wa usalama ili kutibua juhudi za udanganyifu katika mitihani.
They are basically just confusing our children, because there is no way you can cram the content and then convey it to children when the police are there. So if you don't know, that's why I'm saying, let us have the police too. One must be doing rounds.
Magoha alisema watahiniwa watakaopatikana wakijihusisha katika visa vya udanganyifu wataruhusiwa kumaliza mitihani yao, lakini hatua itachukuliwa dhidi yao baada ya utaratibu mwafaka kufuatwa.
I want to reemphasize once again that even if we catch children with phones in the classrooms, we shall confiscate the phones as they get analyzed and allow the children to complete their examinations. The consequences will be later, after due diligence.
Wakati huo huo, waziri alidokeza kuwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE huenda yakatangazwa katika muda wa wiki 2 zijazo.
As far as the Kenya Certificate of Primary Education is concerned, the marking of the multiple choice is complete. We are now marking insha and composition.
Wycliffe Okech nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.